Yeah, okay, kama kawaida, kama dawa, kama kawa, tunarudi tena kwa hii bwana ya najua siku yako ya kufa au najua utakufa lini. Unaona bwana, hii ni sehemu ya nne. Unaona, ndo tunakuja nayo. Huyu bwana alikuwa amepewa ngekewa sana, yani amepewa kipaji kwamba mtu akiwa anakaribia kufariki anaona mpaka hadi dalili zake atakufaje na atakufa lini. Sasa tunamuona Siena kakaa pale, unaona anafikiria pale kutokana na haya masaibu yanayomtokea. Akaja bibi pale kwa kituo cha basi pale, bibi wakawa wanazungumza, wanapiga piga story. Bibi akamwaga, akaamua kuondoka zake, lakini anamuona shetani yuko pembeni anamwangalia, akaonyeshea kule. Sasa Siena akataka kukimbia kumwambia bibi kuna ajali. Mara bibi sha gari ikampitia. Unaona bwana, bibi akawa amefariki mbele ya macho ya Siena anaona. Sasa Siena akawa ameenda nyumbani, amelala pale, anasikia simu inaita, akachukua simu yake akapokea, akasikiliza na akachukua dawa, kwa sababu alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa sana na kichwa. Unajua mambo anayoyaona maruweruwe. Mara akaenda zake bafuni kwenda kuoga, kwa sababu alipigiwa simu, jamani, kusha kucha twenzetu shule, ndio alikuwa anaenda chuo hivyo. Akawa yuko pale, unaona bafuni pale, anaendelea na mambo yake. Mara akarudi sasa, akamwona rafiki yake, anamwambia oya, wai bwana, twenzetu bwana, unachelewa bwana, mbona unachelewa? Okay, wakawa wanaondoka zake, yeye na Windi ndo wanaondoka zao shuleni. Sasa wako pale wanamuona kuna mwalimu naye anawaiwai naye akaingia kwenye lifti, wakaendelea shuleni. Sasa kuna mbaba mmoja, jamaa mmoja akawa anamuita Naya, Naya, tafadhali kuna kitu nataka nikwambie na kuomba tafadhali Naya. Huyu alikuwa anamsumbua kila akimuona anamsumbua, kila siku akimuona anamsumbua. Naya, kuna kitu nataka nikwambie, kuna kitu nataka nikwambie. Sasa Naya akawa anapuuzia. Wakaenda mpaka darasani pale, wakawa wanaendelea na masomo kama kawaida. Sasa mwalimu yuko pale anafundisha. Mara Siena kuna kitu anakiona pembeni pale kwa mwalimu. Sasa mwalimu ikabidi amuite, oe, njoo ofisini pale. Wakaanza kuzungumza. Siena akawa anamuelezea kuhusu alivyomuona yule bibi anagongwa na gari na aliona kifo chake mapema. Unaona bwana. Kwa hiyo hii dalili zinaishaje? Haya mambo yanamsumbua. Yule mwalimu akachukua kitabu, unaona, akampa, bwana, soma hiki kitabu, mwisho wa siku haya mambo yataisha. Mwalimu mara akapigiwa simu, ikaamua amwache Siena aondoke zake baada ya kusikiliza simu kwamba alikuwa anaitwa. Sasa Siena wakati anatoka pale ofisini, anatoka nje, mara anamuona yule jamaa aliyekuwa anamuita naye mwalimu, bwana yuko pale kakaa, alafu anamwangalia kwa hasira sana Siena. Unaona? Siena kakaa akaamua aondoke zake bwana, akujali. Lakini yule jamaa anaangalia kwa uchungu sana, yani kwa masikitiko. Unaona bwana? Sasa yule Rhino akawa anachukua chukua pale movie, si unajua huyu bwana huyu ni mtu wa content. Wakati wamekaa anachukua chukua movie, anasema bwana usichukue movie bwana. Sasa yule jamaa akawa yuko zake chooni anaendelea na mambo yake, mara akawa anasikia sauti zinaita zinapasua mpaka kichwa, naambiwa yani hadi ngoma za masikio zinataka kupasuka. Sasa kila akiangalia pembeni haona kama kuna shetani fulani hivi, akaanza kukimbia kuangalia kule, anaona kuna msalaba, alafu pale kuna kichwa cha kunguru kwenye msalaba. Unaona sasa, wanafunzi wako campus wanaangalia juu, wanamuona yule bwana yuko juu ya gorofa, unaona anataka kujiangusha mwenyewe, yani kama mwenda wazimu fulani hivi, alafu naye anamuona anashangaa, mara yule bwana akajiangusha chini pa, unaona akawa amepoteza maisha. Sasa huyu jamaa anamkodolea macho yule Naya. Sasa ticha akawa anajua kinachoendelea, unaona bwana huyu naye Siena akawaza kuna kitu fulani, kwa sababu alikuwa anaona vile vifo. Sasa hivi vifo havioni, lakini watu wanaendelea kufa, kwa hiyo kuna kitu fulani kinaendelea. Sasa akawa anamuuliza ticha, vipi, mbona mimi naona hivi vifo, nilikuwa naona vifo alafu sasa hivi sivioni? Ticha akasema, kwa hiyo wewe unataka kuendelea kuona vifo, wakati ulikuja unanilalamikia kwamba bwana, mimi bwana nimechoka kuona vifo, mpaka nikakupa kitabu cha kusoma ili uepukane kuona vifo. Sasa hivi unataka kuviona hivyo vifo, wewe vipi bwana? Basi Siena akawa analalamika bwana, kuna kitu anajua, unaona. Sasa baadaye unaona Siena akawa anaota usiku, unaona anamuota yule bwana aliyefariki aliyejidondosha kutoka gorofani, yuko kabambikwa pale msalabani, anadonolewa na kunguru, unaona bwana. Mara akastuka usingizini.
Hii ndoto mbona inakuwa shida? Akachukua simu akampigia naye yule mwalimu kumwelezea aliyoyaota usiku. Unaona, anapiga ile simu, simu haipokelewi mpaka inakata. Akaamua aondoka aende shule, akamkuta madam mmoja, akamuulizia vipi, namuulizia madam Naya teacher yupo? Huyo akasema mbona kaondoka kaenda kwenye msiba kwa yule jamaa aliyejidondosha. Akampa na ile karatasi na ule ujumbe aliowacha, unaona, na akamwambia ameenda kwenye kijiji cha Lematuki. Huyo akasema kumbe kaenda kwenye kijiji cha Lematuki. Basi akaamua kwenda zake nyumbani fasta fasta, unaambiwa akachukua ramani pale Atlas, akawa anaangalia huyo kaelekea wapi. Sasa bwana Rino anamuona huyu Siena anafunga funga mizigo. Akamuuliza wewe, kwani unaenda wapi? Akasema bwana, mimi naelekea kule kijijini kumfuatia yule teacher. Akasema mbona mimi sikuelewi, nielezee kindani ili nione nini na kusaidia. Akasema bwana, ndo hivyo. Akamuelezea pale nini kinachoendelea. Huyu akasema basi usiwe na shaka, tunaondoka wote. Sasa kuna rafiki yake naye akasema mimi amniache, na yeye akaingia kwenye gari, wakaamua kuondoka kuelekea kijijini kule Lematuki. Tunaona sasa pale washafika kijijini, unaona wamewakuta watu pale wako wanaendelea na maisha yao, lakini wakati wanashuka wanashusha ile mizigo, wanaona yule jamaa aliyefariki ndo wanaenda kumzika. Unaona, wakajeneza wanaenda kuzika. Wakasema bana, wakaenda kwenye mgawa pale kwenda kula chakula, kwa anaulizia kwa yule Naya anaishi wapi? Akamweleza bwana, Naya anaishi kule Lematuki, lakini kile kijiji sasa hivi ni wakati wa mavuno, kimefungwa, atakiwi mgeni wowote. Wakiwa kwenye mavuno wenyewe wanakuwa kwenye mambo ya tambiko, kwa hiyo haruhusiwi kuingia mtu yoyote. Akasema bwana, inawezekanaje? Sisi tumeshafika huku. Hapana. Huyu akawa anasema kweli bwana, kile kijiji kina mambo ya ajabu nyie. Wakiwa wanavuna wenyewe hawanataki mtu yeyote kuingia. Akasema haya, wakaendelea kula chakula pale, lakini hawa wakina Siena wakaamua wenyewe waende, hawezi kusitisha safari wakati wamekuja kwa sababu ya swala hilo hilo. Wakamfuata kule Naya kule kule kijijini maeneo ya Lematuki. Wanafika pale kule wanakuta kijiji kimefungwa, kinaitwa Desa Lematuki. Bwana akaamua sultani, wakaamua wapenye, wapite pale chini kwenye sinyenge pale kwenye beria, wakaamua kuingia ndani. Tayari washafika kule kijijini. Unaona watu wanaendelea na kilimo, wanalima na mpunga na nini, na hapo ndo walikuwa wanavuna. Sasa hawa wakaamua kuwaingilia hivyo hivyo, lakini kijiji kweli kilifungwa na haruhusiwi kuingia mgeni yoyote wakati wa mavuno. Unaona wao wakati wa mavuno ndo wanaendelea na tambiko, na pale kweli walikuta watu wako kwenye tambiko lao. Unaona watu wanatambika pale, wanavua viatu wenyewe, sio wanaonyesha miguu, sio wanafanyaje. Sasa mtoto wa mwenyekiti akaingia akawaona, alafu na Naya naye akawaona akasema, he, nyinyi mmekuja kufanya nini huku wanazuia watu wasiingie? Huyu bwana mtoto wa mwenyekiti akasema hapana, lala si huyo bwana, waruhusu waingie kwa sababu tayari washafika, alafu na wao hayawahusu masuala ya matambiko. Kwa hiyo kama amefika basi. Wakati wanazungumza bwana, akaja jamaa na baisikeli mara akagonga akapata ajali. Bwana kajiweka kwenye leki fulani hivi, unaona, katoboka toboka, alafu kafariki pale pale. Yani mambo ya maajabu yanaendelea kutokea, alafu Siena hizi ajali hazioni tena kwa sasa hivi. Ikabidi bwana, amna shida, wenyewe waendelee na shughuli zao za kuingia kule kijijini kuonana na Naya ili waweze kuzungumza. Wakakaribishwa pale, wakaonyeshwa bwana, chumba ni hiki hapa, mnafikia hapa. Wakaonyesha na picha pale, makumbusho yao zamani. Kumbe kweli Naya alikuwa anaishi pale ni kijiji, lakini na yeye aliondoka kuelekea mjini kwa sababu ya matatizo. Lalasi akawakaribisha, lakini yuko shingo upande kwa sababu anajua mambo yanayoendelea pale kijijini. Ndio akawa anauliza, wewe umekuja kuja? Akasema bwana, mimi nilimuulizia madam ndo akanieleza. Sasa yule mkuu wa kijiji Ibrahim ndo kafika pale, anauliza he, vipi, kwa nini mnaleta wageni huku? Mnajua matatizo ya huku, kwa nini wageni wanakuja? Yeye akasema bwana, wageni wamekuja wenyewe na tuweze kuwafukuza na wataendelea kukaa hapa. Hivyo huyo mtoto wa Ibrahim ndo alikuwa anamwambia huyo Lalas. Unaona bwana. Sasa yule bibi mwanae aliyepushiwa wakati yule kijana anapata ajali, Siena akaenda kumtembelea akamwambia, vipi kijana anaendeleaje? Huyu bibi akasema anaendelea vizuri, mwanangu ana wasiwasi, alipata majeraha madogo tu lakini anaendelea vizuri, yuko sawa, hana shida yoyote. Akasema naweza kumuona? Akasema a, swala la kumuona hilo hapana, ila nimekwambia mjukuu wangu anaendelea vizuri, hana shida, yuko vizuri. Siena akaona bwana, isiwe shida, sawa bwana, ushaamua hivyo, haya. Wakaa saa pale wanatembea pale kijijini, kwa sababu sio wenyeji, Kwa hiyo wanaamua kutembea tembea kuangalia mazingira. Wakakutana pale na Lalas. Basi baada ya kukutana na Lalas pale, akawa anawaelezea bwana, atakiwi mtu kutembea mmoja mmoja, inabidi mtembee wote, kwa sababu ukitembea mmoja unakuwa unakaribisha kifo kutokana na mazingira ya huko. Sasa Windi anasikia masikio yanapiga kelele sana, ngoma za masikio kama zinataka kupasuka hivi. Hawa wakina Siena, wakina Lalasi wakaenda pale wakapata chakula na Naya, wakawa wanazungumza, wanapeana stori za matatizo ya pale kijijini yanayoendelea. Unaona hapa bwana, kuna mambo makubwa sana, kijiji kimekuwa shida. Huku Windi anazidi kupata tabu, anakuwa kama anachizika fulani. Lalasi akaenda kwa baba yake kwenda kuonana naye kutokana na mazingira yanayotokea huku. Unaona sasa tatizo la Windi linaanza kuwa kubwa, anachukua kisu anakiangalia, anakitamani tamani kama anataka kujichinja fulani hivi, unaona bwana. Sasa bwana huyu Lino na yeye anachukua kamera yake anataka kuanza kushuti, huku Windi kisu naye anakitamani, naye anataka kujichinja bwana. Mauzauza sasa kijijini yanaanza kuwaandama hawa jamaa walioenda kijijini kule kwenda kumuona Naya ili aweze kuwapa taarifa ya yule bwana aliyejinyonga, alafu naye akakimbia ghafla. Unaona sasa Siena na huyo kijana Lino wakaamua kuenda kumtembelea yule bibi yule kule, yule bibi yule ambaye mjukuu wake alipata ajali wakati yule jamaa alipokuwa na baiskeli akagonga na akafariki pale pale. Ndio wanaenda kumtembelea kule ili waweze kumuulizia mambo yanayoendelea huko. Lino kama kawaida yake yeye kabeba kamera yake. Unaona? Sasa amefika kwa yule bibi, wanaanza kumuuliza bibi za saa hizi? Bibi akasema freshi. Vipi unaendeleaje? Safi. Unaona, wakafika kwake pale wakauliza, vipi mjukuu ana hali gani? Tangu apate ajali? Wanamuuliza kwa mara ya pili, akasema anaendelea vizuri. Wakafika sehemu pale, unaona sasa huyu bibie anasikia maumivu aelewi, anachukua simu anaanza kugugu, kwa nini maumivu yanatokea kiasi hiki? Ni nini kinaendelea hapa? Yani aelewi. Ujue Windi sasa hivi limehamia kwake. Tatizo sasa hivi liko kwake. Anajaribu kumtumia message mara anaona maugiza ugiza. Sasa tunamuona Ibrahim ameungana na wakina Siena, wanakula chakula pale, wanapiga story, anawakaribisha. Bwana, tumefika hapo. Watu wanapiga chakula wanakula, lakini mauzauza yanaendelea. Windi huku noko ana shida kubwa sana sasa hivi, na wamemwacha peke yake. Wakati wamezuia mtu apashi kukaa peke yake, anabidi watembee wote. Akitembea peke yake kina mlamba. Jamani, tunaishia hapo, tunasubiri nyingine inayokuja namba 5. Msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Ciao.